Lakini pia na viongozi wetu wa serikali, kwa mfano wakuu wa mikoa wote wa kanda ya Ziwa watakuwepo, lakini na wakuu wa mikoa wengine kutoka katika mikoa ambayo inachimba sana madini watakuwepo. Kwa hiyo tunategemea kupata ugeni mkubwa, tunategemea kupata washiriki wachimbaji wadogo wenyewe, tunategemea kupata wafanyabiashara katika sekta yetu ya madini, tunategemea kupata wachenjuaji, wale watoa huduma au wachenjuaji ambao wanafanya kazi ya uchenjuaji katika migodi yetu. Kwa ujumla sekta nzima, washiriki wote wanaokuwa kwenye mnyororo wa thamani wa madini ambao tunadhani watakaa hapa Mwanza kwa ajili ya kuzungumza. Wiki ya madini ina kauli mbiu inayosema hivi kama inavyojieleza, mnaona mabango yetu kwamba amani iliyopo Tanzania igeuke fursa na Tanzania igeuke kuwa kitovu cha biashara ya madini na uchimbaji Afrika. Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu amani tunayo. Sasa lazima tutumie amani hii tulionayo kuhakikisha kwamba tunajiletea uchumi, na bahati nzuri rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu anafungua nchi. Na sasa kwa sababu anafungua nchi, sisi kama wadau wa madini tunachangamkia fursa ipi? Ameshafanya moja. Kwanza ameleta Royal Tour ambao watalii sasa wanaongezeka kwenye madini yetu adimu kabisa ya Tanzanite. Lakini pia awareness ya kwamba Tanzania ina madini iko dunia mzima. Sasa ni nini tufanye kupitia fursa ambayo mama anazidi kufungua nchi? Ni kuhakikisha kwamba tunashauri serikali sisi kama shirikisho kuhakikisha kwamba sasa kitovu cha biashara ya madini inakuwa ni Tanzania. Na tunategemea kwenye kongamano hili ambalo tunaenda kukaa Mwanza hapa tarehe 9 ambalo litafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, litaenda kuwa na majawabu na kuunda sasa timu kabambe ambayo itahakikisha kwamba hili jambo na mawazo mazuri yanayotolewa na FEMATA yanafanikiwa na hatimaye Tanzania inafaidika na madini yanayopatikana si Tanzania tu, lakini yanapatikana Afrika. Lakini ni nini ambacho tunajipanga nacho kuanzia leo na kesho na kesho kutwa? Tuna matukio manne muhimu. Tukio namba 1, kwanza, kesho mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Malima atatufanyia ufunguzi wa maonyesho ya wiki ya madini. Kwa kesho tutakuwa na kazi ya kufungua na kuona ufunguzi huo. Kwa tutakaa hapa kusikiliza hotuba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndiye atakayetufungulia wiki ya madini.